Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapa nazungumza mtabibu Sultan Miti Mingi. Katika ziara yangu nimetoka sehemu mbalimbali, nimezunguka katika sehemu mbalimbali. Nilikuwa katika ofisi yangu kubwa Kahama, nimeweza Mwenyezi Mungu anijalia wale waliokuwa wananisubiria, nimeweza kuwafungulia, kuwakizia haja zao walichokuwa wananitafutia. Nikaondoka nikatembea katika mikoa kadhaa, nimeweza kuimaliza ziara yangu vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa niko Dar es Salaam, nimerudi katika ofisi yangu ya Dar es Salaam. Ninapatikana hapa Dar es Salaam katika ofisi yangu. Kwa wale waliokuwa wananitafuta, wale waliokuwa wananipigia simu, sasa nimesharudi. Wajue sasa nimesharudi, niko hapa katika ofisi ya Dar es Salaam. Nataka niwaelezee kitu kimoja ambacho kitu ni muhimu sana. Watu wanahangaika, watu hawapati katika biashara zao mvuto, haiwi biashara zao haipati faida, wakifanya biashara pesa hawazioni, wanahangaika huku na kule, hawapati mafanikio, wanakaa na wake zao hawapendi, wenyewe hawapendeki katika jamii, wana minuksi, misukosuko ya katika maisha. Sasa nawaletea, nimekuja na somo langu siku ya leo. Hili somo hii ni talasimu mnavyoiona, kama mnavyoiona talasimu ilivyochorwa hapo, ya hapa, kama mlivyoiona, hiyo ni talasimu. Mmeiona, nafikiri kila mmoja anaiangalia. Hiyo talasimu inachorwa hivyo. Ikishachorwa hivyo, basi inawekewa maandalizi kama unavyoiona. Then hii talasimu inaweza ikakuletea mambo makubwa ukiwa nayo. Kama ni swala la biashara, naanza kwa swala la biashara kwanza. Ina mambo mengi, lakini nitaelezea hususa mawili tu. Mawili tu kwa faida ya watu mbalimbali, kila mmoja apate faida. Kama ni mtu kuhusu biashara, basi hiyo talasimu unavyoiona hapo inatakiwa ichole hivyo kama ilivyochorwa unavyoiona hapa. Kisha unaichora vizuri. Kisha ukishaichora vizuri, tumia kuchora hiyo talasimu zafalani. Tumia zafalani na miski, zafalani na miski, changanya kidogo, chola kama ilivyo. Ukishachola kama ilivyo, utaisomea balati mara 21. Ukisomea balati mara 21, somee balati mara 21, kisha ikunje vizuri. Ukishaikunja vizuri, itie marashi. Kuna perfume zake zipo tayari, unaiwekea marashi. Aidha kuna kitu ambacho mimi natumia kuwapa watu kama hichi. Wekea kitu kama hichi unavyokiona. Hii unavyoiona hapa, basi ndo natumia kuweka, inaongeza nguvu katika hiyo talasimu, inaongeza nguvu katika talasimu hiyo unavyoiona, kama unavyoiona ndo natumia kuweka kwenye ile karatasi, na ikunja vizuri, unaining'iniza, unainuizia unachokihitaji, unaifunga na uzi mweupe. Funga na uzi mweupe, ning'inize katika biashara yako. Ukishaining'iniza katika biashara yako, na ingine ziwe mbili, na ingine ichukue itie katika mfuko, katika mfuko wako, katika mfuko wako, itie katika mfuko wako au pochi. Utaona maajabu ya hii talasimu na hii tiba kwa ujumla ya tatizo lako. Tiba kwa ujumla ya tatizo lako, utaona miujiza. Kama ni biashara, biashara itakuwa ni mvuto wa ajabu. Kama ni biashara, biashara itakuwa ni mvuto, yani mvuto wa ajabu. Utanipigia simu. Walio wengi nimewatengenezea kwa uwezo Allah, wamenipigia simu wengi huko kote nimepita katika safari zangu, Kama mlivyokuwa mnaona nilipokuwa naelekea katika mikoa niliyopita, kuna watu nimewatengenezea na wamenipigia simu na wamenipa ushuhuda kwa muda mchache tu, hata wiki haijaisha, biashara yao zimekuwa safi, mambo yao yamekuwa yanakwenda. Kama ulikuwa unachukiwa na watu, sasa ukiwa nayo hiyo itakupa mvuto, na kama wewe ulikuwa mambo yako hayaendi, nuksi unazipata katika mwili wako, yani nyota yako haijakaa vizuri, mambo yako yatakwenda na yatafunguka. Kwa hiyo nilikuwa nakupa somo hilo. Kwa hiyo kama utakuwa unaweza kutengeneza, tengeneza mwenyewe, we mwenyewe hapo katika biashara yako, utanipa majibu. Nimekuonesha jinsi ya utengenezaji, sijakuficha kitu. Vifaa ninavyotumia mimi nimeviweka hapa, umeviona, sijaficha kitu. Kwa hiyo mimi nimetoa faida hii kadri ya Mwenyezi Mungu alivyonijalia, na ndio mimi nawatumia kuwatengenezea watu wenye biashara, watu wenye mvuto, watu hawapendwi, wanachukiwa, wapendwe, iwe mwanaume au mwanamke, katika ndoa, katika nini, natumia talasimu hiyo. Nikitumia talasimu hiyo, popote uendapo utapokelewa, utasikilizwa, utafanya shughuli zako. Uwe sijui wewe uwe msanii unataka kuonekana nyota, wewe unafanya, tumia talasimu hiyo kwa uwezo Allah atakujibu kadri ya Mwenyezi Mungu alivyo, kila mmoja atamjibu.